Hii ni taarifa ambayo pia hivi karibuni tumeiweka hapa na uliitazama mtazamaji wa Kiswahili TV, lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa linahusiana na hiyo taarifa ambayo pia tuliiweka before hii hapa kukwambia ilikuwa ni kuhusiana na mambo ambayo pia yalikuwepo yanazungumzika kati ya Mwijaku pamoja na Maua Sama. Mwijaku aliweza kuposti picha na video pia ya Maua Sama ikimuonesha Maua Sama na kusema na kuandika na kuisindikiza na caption ambayo pia of course ilikuwa ni nzuri, ni kama vile defamatory statements ambazo pia sio nzuri, yani ni kama statement fulani hivi za kumchafua mtu. So Maua Salehe Sama almaarufu kama Maua Sama, baada ya kuchafuliwa na kuandikiwa sentensi mbaya na Mwijaku au Mwemba Bolton almaarufu kama Mwijaku, wengi tunamfahamu DC wa Instagram. DC alimwandikia Maua Sama na kuposti video yake ikimuonesha Maua Sama akitembea fulani hivi akiwa kama kwenye photoshoot fulani hivi. So ile video ikasindikizwa na caption ya Mwijaku akisema Maua Sama ni malaya, anataka kumchafua Alikiba and stuff like that. So baada ya hapo Maua Sama alikuja kupitia Insta story yake akaweka attention na akamwambia Mwijaku ni kama vile anamchafua na mambo kama hayo, lakini Mwijaku hakuonesha attention yoyote ya kujibu sehemu yoyote kwamba labda alikosea, yeye alijiona yupo sahihi, lakini Maua Sama ameona aende viral tena zaidi, sio ya hapo tu. Na hii ni baada ya Mwemba Bolton maarufu kama Mwijaku kusema na kuandika maneno ambayo pia of course yalikuwa ni ya udhalilishaji kwa Maua Sama. Na hivi ni karibuni tu amejikuta akikalia kutikavu, na hii ni baada ya Maua Sama kupitia wakili wake Claudio Msando, na hii ni kutoka au huyu Claudio Msando anatoka katika kampuni ya mawakili na wanasheria wa Msando Law Office ambayo pia inapatikana pale jijini Dar es Salaam. So yeye alivyomwandikia, wameamua kumwandikia Mwijaku hati ya madai ya kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 300. Maona. So baada ya Mwijaku kutoa maneno ya kashfa kwa ajili ya kumkashifu au kumdhalilisha Maua Sama, basi Maua Sama ameweza kutumia mawakili wake na washauri wake ambao pia amekuwa akifanya nao kazi kwa muda mrefu kwa hili lililomtokea kwa Mwijaku. So Maua Sama ameweza kuandika, lakini pia ameweza kukaa chini na Msando Law Office wakaweka kila kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe. So baada ya hapo wamempa muda wa masaa 24 Mwijaku ili aweze kuomba msamaha, na kama endapo atashindwa kufanya hivyo, basi atapelekwa mahakamani na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Kwa hiyo inabidi Mwijaku cha kuzingatia aombe msamaha, lakini pia atoe hiyo shilingi milioni 300 ya Kitanzania. So hii kama ufahamu pia ni kitu fulani hivi ambacho of course ni kibaya kumchafua mtu ambaye ametafuta brand yake almost kwa zaidi ya miaka, amekuwa akitengeneza brand yake, alafu mwisho wa siku unakuja kumchafua, inakuwa sio kitu nzuri. Lakini kwa upande wa Mwijaku yeye alizungumza as if ni kama masihara, kwa sababu Mwijaku ameonekana ni mtu fulani hivi ambao pia yeye litakapofika swala la kuzungumza huwa hajibani, lazima azungumze kila kitu ambacho anatakiwa kuzungumza au anachojisikia kuzungumza at that time. So yeye Mwijaku aliandika hiyo statement ya kusema Maua Sama si ana umalaya, anataka kumharibia Alikiba, hivyo ni kawaida yake. Maua Sama, wewe mwanamke gani haishi na mwanaume, ameishi na wazungu na wazee wameondoka. Maona. So hizo ni sentensi ambazo pia Mwijaku alizitumia, na kwa upande wa Maua Sama zikaonekana kama ni kumdhalilisha yeye. And in short ni kama udhalilishaji hata pia kwa upande wangu. Kwa hiyo hii statement tayari zimetoka statement kama tatu ambazo pia zinamuongoza Mwenda au Mwemba Bolton maarufu kama Mwijaku kufanya hivyo ambavyo inatakiwa afanye, kuomba msamaha, na baadaye baada ya kuomba msamaha basi inatakiwa yeye atoe fidia ya pesa za Kitanzania milioni 300. So hizo ni update za hapa hapa, na tulihakikisha tutakuletea taarifa zote ambazo zitatufikia katika dawati letu. Hizi hapa ni taarifa fulani hivi za kiburudani zaidi. So get to know kwa upande wa Mwijaku nini kitamkuta au nini kitamkumba kutokana na hizi statements ambazo yeye alizitoa. Endelea kubaki na sisi hapa kwa sababu tumechagua kukupatia taarifa zote ambazo zitaendelea hapo. Anaita Simon, this is Kiswahili TV always. Don't forget to subscribe, like, comment, share to everybody.